Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Robo saa za Afrika Mashariki. Taarifa kuu katika Amka na BBC leo asubuhi. Tume ya uchaguzi nchini Angola yatangaza chama tawala cha MPLA kinachoongozwa na Rais Joao Lourenço kimeshinda muhula mwingine madarakani. Shinikizo la umma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la kutaka wanajeshi kulinda amani wa Umoja wa Mataifa kuondoka la hofiwa litazorotesha zaidi mzozo wa kibinadamu nchini humo. Na katika gumzo hii leo tunaangazia uwepo wa kundi la majaji na wanasheria mashuhuri wa Afrika nchini Kenya kufuatilia kesi ya kupinga matokeo ya rais katika mahakama ya juu. Hii ni BBC. Na sasa tunaelekea kule kaunti ya Mombasa ambako mwenzangu Ann Ngugi amekita kambi. Matokeo ya kura katika kaunti ya Mombasa yanaendelea kujumuishwa katika vituo mbalimbali baada ya uchaguzi wa jana wa gavana, uchaguzi ambao uliahirishwa kutoka na kwamba kulikuwa na itilafu na hawakuweza kufanya uchaguzi kama kaunti nyingine tarehe 9 Agosti. Na hali kadhalika si kaunti ya Mombasa pekee ambayo ilifanya uchaguzi hapo jana, kulikuwa na kaunti ya Kakamega pia ilikuwa wanamchagua gavana jana, na maeneo kadha wa kadha yalikuwa yakifanya pia uchaguzi wa bunge ambao ulikuwa umeahirishwa na tume ya uchaguzi kutokana na sababu moja au nyingine. Ana habari asubuhi hapo Mombasa.
Naam, salama kabisa Karo. Mombasa kumetulia sana na watu wanaendelea tu kusubiri matokeo ya wadhifa huo ugavana. Hivi sasa ninapozungumza niko katika kituo kimoja cha kujumuisha kura hapa katika eneo la Swahili Cultural Center, na ni kituo ambacho kimemaliza shughuli hivi sasa, na nimesimama kando na msimamizi wa kituo hiki cha kujumuisha kura. Labda tuendelee kinachojiri, atueleze.
Kwa majina naitwa Masha Sudi Mwakulonda, nikiwa msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge la Mvita. Tumeweza kukamilisha zoezi zima la kujumuisha zile kura zote ambazo zilipatikana katika vile vituo 202 vya eneo bunge la Mvita, na tukaweza kuwapasha wale wahusika matokeo ambayo yanaenda sasa kujumuishwa katika kile kituo kikuu cha kujumuisha kule Kenya School of Government. Kwa idadi eneo bunge la Mvita liko na wapiga kura 118,974, lakini walioweza kujitokeza kupiga kura ni 43,915, ikiwa ni asilimia 36.9. Tumeweza, yule ambaye ameweza kupata kura nyingi zaidi ni Abdulswamad ambaye ameweza kuibuka na kura 24,106, akifuatiwa karibu na Bwana Sarai ambaye alipata 19,086, na wa mwisho aliweza kupata kura 49.
Naam, shukran sana, na bila shaka hivi sasa mnaelekea katika kituo sasa rasmi ambacho matangazo yatakuwa yakifanywa pengine kabla ya kufika wakati wa mchana, sio? Haya basi, shukran sana mwalimu. Kama ambavyo umesikia Karo, ni kwamba kwa hivi sasa aliyekuwa anagombea wadhifa huo kwa kiti cha ODM Abdul Samad anaonekana kuwa mbele, lakini kwa matangazo kamili yatatolewa baadaye. Vile vile tunafahamu kwamba kulikuwa na chaguzi nyingine ambazo zilikuwa zinaendelea na ambazo tayari matokeo yameshatangazwa. Kwa mfano ukiangalia kule Kitui Rural, David Mwalika wa Wiper ameshinda mgombeaji wa UDA huko Kitui. Vile vile Rongai UDA nayo imetangazwa kwamba imeshinda kupitia Paul Chebor aliyemshinda Raymond Moi ambaye ni mwanaye alikuwa rais hayati Daniel Moi.
Naam.
Kule Kacheliba pia unapata kwamba Titus Lote wa KUP amemshinda aliyekuwa mbunge Mark Lomunokol wa UDA. Kakamega bado matokeo yanaendelea kujumuishwa na naamini kwamba katika matangazo ya hapo baadaye tutaweza basi kuwapasha kuhusiana na washindi wa hapa Kakamega na Mombasa.
Ndio.
Karo.
Asante sana Ann Ngugi. Bila shaka katika matangazo ya baadaye utawaeleza wasikilizaji zaidi nani mshindi katika chaguzi hizo zilizofanywa katika maeneo mbalimbali nchini Kenya. Msikilizaji, huyo alikuwa ni mwenzangu Ann Ngugi hapo akikuelezea kuhusu matokeo yanayozidi kuingia kutoka kaunti ya Mombasa. Lakini kundi la majaji na washeria mashuhuri kutoka jukwaa la wanasheria wa Afrika alipo jijini Nairobi, Kenya, kwa ajili ya kuangalia na kutoa taarifa ya mchakato wa shauri la pingamizi la uchaguzi wa rais katika mahakama ya juu ya nchi hiyo, na ndio Gumzo letu hii leo ambapo awali nimezungumza na Joyce Midivo, mwanasheria kutoka Kenya, na Hamad Rashid Mohamed, huyu ni mwanasiasa mkongwe pia mwenyekiti wa chama cha ADC akiwa Zanzibar.
Ukiangalia mchakato ulioko sasa ni kwamba kesi iliyopo mahakamani ni mojawapo ya tuseme hatua ambazo zimechukuliwa katika kumaliza uchaguzi uliopo. Na katika uchaguzi kunakuwa na wale watu ambao wanakuja kama observers, wale ambao wanaangalia na kutoa ripoti ni jinsi gani kesi ilivyoendelezwa. Kwa hivyo ukiona majaji wamealikwa kuja kufanya kuangalia, si kwamba tu ni kesi ya kawaida, ni kwa sababu ni kesi ya uchaguzi, na uchaguzi huu ni mojawapo ya mikakati ambayo imetumiwa katika mfumo wa uchaguzi wa Kenya kutatua mizozo ya uchaguzi. Wale ambao wamechaguliwa pia kuja, utaona kwamba wametoka nchi jirani au nchi za Commonwealth ambazo zina mfumo wa sheria ambao unafanana na Kenya. Kwa hivyo wanaleta si kuangalia tu, pia wana ujuzi wa kuelewa ni nini kinachoendelea, na kwa hivyo wakizungumzia kama kesi yenyewe ilifanywa vizuri au ilikuwa na dosari, ni watu ambao wana uzoefu na ukomavu na ushupavu kwenye kazi ya hiyo sheria kuweza kuizungumza kwa njia ambayo inaaminika. Kwa hivyo naona ndio kwa sababu wamealikwa kuangalia kesi hii, si jambo la kawaida, lakini kwa sababu ni kesi ya uchaguzi ndio maana wamealikwa. Naam.
Naam, Bwana Hamad Rashid, wewe kwa upande wako unaona kwamba kuna tofauti ya namna mahakama nchini Kenya inavyosikiliza mapingamizi mbalimbali ikilinganishwa na Tanzania au maeneo mengine ya Afrika Mashariki?
Kwanza labda tuseme tu kwamba kesi ya Kenya imechukuliwa kama ni one of the models ambazo zingeweza kutumika kama nchi yenye katiba nzuri kama vile South Africa, na kwa maana hiyo watu wengi walitegemea uchaguzi wa Kenya utaweza kutoa funzo kwamba ile process ya kuheshimika kwa katiba inaenda vizuri. Sasa hilo ni jambo moja ambalo wengi tulitegemea na walitegemea kwamba iwe hivyo. Kwa maana hiyo, kwa sababu process haijakamilika na inataka kukamilishwa, ni vizuri tukahakikisha kabisa inakamilika ili wengine tupate funzo, wale ambao hatuna utaratibu kama huu. Kwa mfano Tanzania hatuna utaratibu wa kwenda mahakamani kwa kesi ya uchaguzi wa rais, ukiacha zile za ubunge, wawakilishi, ile madiwani, unaweza kwenda mahakamani, lakini kwa uchaguzi wa rais huendi mahakamani kuhoji, tume haihojiwi. Lakini sasa hapa tume inahojiwa, uchaguzi wenyewe unahojiwa. Kwa hivyo hilo nasema ni process ambayo haikuwepo katika makanda zetu hizi. Watu wengi wangependa kujifunza, hasa Commonwealth countries ambazo ndio zinafuata utaratibu wa Kenya.
Joyce, kwa kuangazia kwamba kesi hii imemulikwa darubini sana, ama unadhani kwa kiasi fulani itachangia ama kuchochea maamuzi yatakayofikiwa na majaji wa mahakama ya juu, kwamba pengine watakuwa katika shinikizo fulani pia la kujaribu kuudhihirishia ulimwengu kwamba idara ya mahakama nchini Kenya ni muhimili huru?
Wakenya hawakuenda barabarani au kutoa fujo kusema kwamba hawaridhiki na uchaguzi, kwa sababu Wakenya wengi wamesema kwamba wana imani na mahakama na kwamba kile ambacho mahakama itaamua ndicho ambacho watakachofanya. Katika sheria zetu, kesi ya uchaguzi wa urais ikiwasilishwa katika koti ya juu, huo uamuzi wa koti ya juu basi ndio mwisho, na Wakenya wote basi lazima watafuata mkondo ule ambao mahakama ya juu imesema. Kwa hivyo ukiona katika kuwaleta hawa observers kuja kuangalia ni jinsi gani kesi inaendelea, itawasaidia majaji wetu pia kuwa na umakinifu kiasi na kuwa na utendakazi wa hali ya juu, kwa sababu wananchi wakikuangazia macho yao wenyewe wajua hawaelewi masuala ya sheria kwa kina zaidi. Kwa hivyo unaweza kujifanya kana kwamba unafanya vitu vizuri, lakini unafanya utapeli wa hali nyingine. Lakini ukiwa na watu ambao naita ni your peers, watu ambao wanaelewa ni jinsi gani utendakazi unatakikana, unajua kwamba lazima uweke standard yako ikiwa standard ya juu. Kwa hivyo unaona kwamba ni jambo zuri, kwa sababu wao wenyewe wanajua kwamba wale ambao wanawaangalia, wale wanawachunguza ni watu ambao wanaelewa, wana uzoefu na kazi hii. Kama tuseme yule anayeongoza kikosi hicho mwenyewe ni jaji mkuu mstaafu. Mtu kama huyo akisema kwa kuangalia kwangu naona kwamba wamefanya kazi nzuri, inaipa uzito zaidi kuliko tuseme Wakenya tu wakisema tumeridhika na vile kesi imeendelea.
Kuna nyakati ambazo umewahi kutilia shaka mapingamizi ya matokeo ya uchaguzi?
Upo wakati mfanye hivyo. Na kwanza ni comment jambo moja la msingi sana kwamba hii process inayoendelea Kenya inasaidia sana katika kuweka amani na utulivu kwa Wakenya, kwamba Wakenya watakapoona mahakama yao imeamua na ile international community judicial system imekuja pale ikasema kwa kweli imefanya kazi nzuri, sio tu kujenga kwenye heshima ya Kenya, lakini hata Wakenya wenyewe watakuwa kila sababu ya kuamini kwamba system yao inafanya kazi vizuri, ubinadamu huko katikati, lakini kwa maana ya mfumo unafanya kazi vizuri. Nalo ni jambo muhimu sana kujifunza hata sisi kwamba kutengeneza mifumo ambayo wananchi watajenga imani nayo, na wenzetu wa nje watakapokuja wakajenga imani, inasaidia sana kuweka amani na utulivu katika nchi.
Sisi Tanzania kwa bahati mbaya nasema hatujafikia level hiyo ya kwenda mahakamani, hasa katika uchaguzi wa kitaifa. Kama unakumbuka, tumelalamikia mara nyingi hapa Zanzibar tumekuwa na common cases. Fujo zote za kisiasa zinatokea hapa Zanzibar ni kwa sababu ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi inaamua inafuta matokeo ya uchaguzi, watu hawana haki ya kwenda mahakamani kulalamikia. Kwa hivyo haya ni mambo ya nafikiri yatatusaidia sana kujenga mifumo ambayo sasa tunataka kuona demokrasi, na huko mbele kama unavyokumbuka tunazungumzia swala zima la muungano wa Afrika Mashariki. Sasa hamwezi kuwa na muungano wa Afrika Mashariki wakati mifumo yenu ya kutengeza haki ya raia haiko sawa sawa. Mimi nafikiri hili jambo moja tukusaidia sana, ni kujifunza, na ningeomba sana tuendelee kujifunza kwa hili linalotokea Kenya. Pamoja na matatizo yote yanayotokea Kenya, kuwa na katiba nzuri walikuwa nayo imesaidia kujenga imani kwa watu kwamba kumbe kuna taasisi ikisimamiwa vizuri zinaweza kutoa haki kwa watu.
Utashi huo nyinyi mnaukwamia wapi?
Mimi nafikiri sasa tumetoka kwa sababu sasa kama unafahamu Rais Samia Suluhu Hassan mara kuingia madarakani ameweza kukutana na vyama vya siasa na wadau wa siasa, ameanzisha kikosi kazi ili kuangalia mfumo wetu unakwamia wapi, kuna tatizo gani, turekebishe hiyo hali. Na naamini katika kipindi kifupi kinachokuja, pengine miezi miwili mitatu, tutakuwa tumepata ufumbuzi wa pale na wapi na wapi tumekwama, ili sasa tu move ahead. Tumechukua katiba za Kenya, tumechukua katiba za South Africa na nchi mbalimbali, Ghana, Uingereza, kuangalia mfumo wetu wa muungano, kuangalia mfumo wa serikali wa waendeshaji uchaguzi, serikali za mitaa na kadhalika, ili sasa tu reform. Na mimi naamini tutakuamuka, tutapata katiba nzuri, tutapata sheria nzuri za uchaguzi, tutapata tume za uchaguzi nzuri, na hizo models ambazo tunaziona namna gani mahakama inaweza kufanya kazi itatusaidia sana kukuamuka hapa tulipo.
Joyce, kuhusiana na hii kesi ambayo bila shaka inafuatiliwa kwa makini sana na inazua shauku kubwa sana miongoni mwa hasa Wakenya wenyewe na kutaka kujua hatma ya uongozi ujao, kwa kwenda kuanzia sasa mpaka siku ambapo mahakama itakapotoa maamuzi, nadhani tarehe 5 Septemba kama sikosei, ni kipi kitarajiwe kisheria sasa hapo, ukizungumzia zaidi kuhusiana na swala la kisheria, ni yapi ambayo yanatarajiwa ndani ya hizi siku kadhaa zijazo, hii wiki moja?
Katika hii wiki moja iliyosalia, mahakama ya juu iko na jukumu moja tu, ni kufanya uamuzi kama itakubaliana na matangazo ambayo yalifanywa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kwa kusema kwamba uchaguzi ulikuwa wa huru na haki, na umetoa jibu ambalo Wakenya wenyewe ndio wameamua kwamba ni nani wanataka awe kiongozi wao. Wasipokosa kukubaliana na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, basi watafanya uamuzi wa kusema kwamba uchaguzi wenyewe ulifanywa kwa njia ambayo haieleweki, na kwa hivyo hatuwezi kubaini nani ambaye amechaguliwa kuwa rais, na basi hivyo kubatilisha uamuzi huo na kuamuru kwamba turudi ama turegee katika uchaguzi. Wakishajibu hilo swali, basi maisha yanaendelea kama kawaida. Tuseme kwamba Wakenya watajua aidha wanarudi uchaguzini katika siku 60 baada ya kutangazwa kwamba uamuzi umebatilishwa, au katika siku 7 zifuatazo, Jumanne ifuatayo, basi tutakuwa na kuapishwa kwa rais mpya ambaye amechaguliwa.
Naam, kwa kumalizia gumzo letu hii leo, Bwana Hamada Rashid, unadhani Kenya inaweza kurudi tena katika uchaguzi mwingine na bado kujiendesha kwa njia ambazo zitaitwa ni za ukomavu kidemokrasia?
Mimi naamini hivyo kwa sababu Kenya wamepitia katika misukosuko mingi ya kisiasa na kama unakumbuka mauaji yaliyotokea wakati ule yalikuwa makubwa. Sasa mimi sifikiri kama Wakenya wako tayari tena warudi kwenye ile process, na ndio maana wamejitahidi katika uchaguzi huu, pamoja na matatizo madogo madogo yaliyotokea, lakini wamejitahidi sana kutunza amani na utulivu.
Na msikilizaji, na kufikia hapo basi hatuna la ziada ila kukushukuru kwa kuwa nasi katika matangazo ya Amka na BBC. Kwa niaba ya mfundi wa mitambo David na msimamizi wa matangazo Robert Kiptoo, mimi ni Caro Robi.